Alizaliwa tarehe 29 Mei mwaka 1984 katika kijiji cha Nahe, mkoa wa Hebei, China. Alikulia katika mazingira ya kijijini. Wang alikuwa na ndoto ya kuwa mwanasanaa wa filamu za mapigano. Hii ilimhamasisha kujiunga na mafunzo ya Kung Fu akiwa na umri wa miaka 8 tu. Wang alimshawishi baba yake kumpeleka kwenye hekalu la Shaolin, yani Shaolin Temple, ambako alitumikia kwa miaka 6 akifundishwa sanaa ya mapigano na nidhamu na maadili juu ya Mashaolin. Baada ya kumaliza mafunzo yake akiwa na umri wa miaka 16, Wang alihamia Beijing. Kwa muda mrefu alifanya kazi kama mchekeshaji na mwigizaji wa ziada. Hatimaye fursa ilimjia mwaka 2003 alipochaguliwa kuigiza katika filamu ya Blind Shaft ambayo ilimletea tuzo kadhaa na kumfanya ajulikane zaidi, ikiwemo tuzo ya mwigizaji bora mpya katika tamasha la filamu la Golden Horse. Mafanikio haya yalikuwa mwanzo wa safari yake kwenye tasnia ya filamu. Akapata nafasi za kuigiza kwenye filamu kama A World Without Thieves ya mwaka 2004 na Assembly ya mwaka 2007, Lost on Journey ya mwaka 2010, ikifuatiwa na Lost in Thailand ya mwaka 2012 na Monk Comes Down the Mountain ya mwaka 2015. Pia alishiriki katika tamthilia na vipindi vya television maarufu ikiwemo mfululizo wa filamu ya Detective Chinatown ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2021, Soja Soti na My Brother's Name is Shun Liu. Baadhi ya filamu hizi mara nyingi aliigiza nafasi ya ukomedi. Tukio muhimu katika maisha ya Wang ni lile la kukutana na Donnie Yen, ambapo wawili hawa walifanya kazi pamoja kwenye filamu ya Kungfujungle ya mwaka 2014. Uhusiano wao wa kikazi ulikuwa muhimu kwa Wang, kwani ulimpa fursa ya kujifunza na kupata uzoefu wa karibu kutoka kwa mmoja wa mabingwa wa filamu za sanaa za mapigano duniani, na si mwingine bali ni mkali Donnie Yen. Katika filamu ya Kungfujungle, Wang alicheza kama Fong Yu Sao, mpiganaji mkatili na mhalifu anayejifunza mapigano kwa bidii yeye mwenyewe kwa mfumo wake wa mazoezi magumu, ambaye ana ajenda kuwaua wapiganaji mashuhuri ili kuthibitisha na kupima uwezo wake. Wang anaonyesha umahiri wake katika kupigana dhidi ya wapinzani wenye ustadi zaidi. Mtindo wa upiganaji wake ulikuwa si wa kitoto. Zilipigwa ngumi za kufa mtu hadi mwisho alivyokuja kudhibitiwa na Donnie Yen, yani Detective Donnie Yen, kama askari wa zamani aliyekuwa akifuatilia nyendo zake. Uhusika huu ulimpa Wang nafasi ya kuonesha ujuzi wake wa kung fu duniani, kiasi kupelekea filamu hii kupokelewa vizuri na watazamaji duniani kote, ikionyesha kuwa Wang sio mchekeshaji tu, bali pia ana uwezo wa kucheza nafasi nzito na ngumu. Mwaka 2009 Wang alikutana na Ma Rong, mwigizaji mwenzake, na wakafunga ndoa. Wanandoa hao wakaigiza pamoja ndani ya filamu tatu tofauti. Mwaka 2011 walipata watoto wawili kwa pamoja. Hata hivyo, mwaka 2016 Wang alitangaza hadharani talaka yake na mkewe mara tu alipofichua kuwa Ma Rong alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na wakala wake. Licha ya usaliti, aligongelea msumari kuwa alikuwa na matumizi mabaya ya fedha zake. Wawili hao walitengana kwa kashfa chafu kama walivyo mastaa. Tukio hili lilipelekea kuibuka kwa skendo kubwa katika vyombo vya habari na jamii. Hadi hivi sasa tukio hili la kuvunjika kwa ndoa yake limekuwa ni doa lisilofutika katika maisha ya nguli huyu mashuhuri kutokea China.
Mwaka 2021 mpaka mwaka 2023 alifanya mahojiano na Sohu Entertainment na kituo cha habari cha Weibo. Wang alizungumzia kwa uwazi kuhusu maumivu na huzuni aliyopitia wakati wa ndoa yake kuvunjika. Alisema kuwa amejifunza mengi kutokana na uzoefu huo na sasa anazingatia zaidi kazi yake. Pia anafurahia kutumia muda na familia yake na atajitahidi kuwa baba bora. Kando ya kashfa ya ndoa yake, amekuwa akilengwa na matusi na kejeli kutoka kwa baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwa uhusika wake wa kikatili anaouvaa katika filamu. Licha ya hayo yote, yeye anachukulia maoni hayo hasi dhidi yake ni sehemu ya changamoto za kazi hiyo ya uigizaji aliyochagua kutoka moyoni mwake. Hivyo hakusita kuwashukuru mashabiki wake kwa msaada wao na kumuunga mkono na kuwahimiza kufuata ndoto zao. Alisema anaamini kuwa kila mtu anaweza kufikia mafanikio makubwa ikiwa atafanya kazi kwa bidii na kujiamini. Je, una lolote kumhusu mwamba huyu? Tafadhali tuandikie maoni yako. Kwa niaba ya wote, mimi ni Brano.